Baadhi ya jamii hapa nchini bado zinakumbatia mila zilizopitwa na wakati, ambapo huko Serengeti mkoani Mara baadhi ya wanawake wamekuwa wakiolewa kwa niaba ya wanaume waliofariki au mwanamume aliyefariki dunia akiwa hana watoto, na watoto wanaozaliwa wote wanaitwa watoto wa kaburi. Augustine Mgendi anatuarifu zaidi.
Jambo hili linaweza likawa geni katika sikio lako, lakini Bi Esther Itembe na Gati Petro ni baadhi ya wanawake ambao wanathibitisha kuwepo kwa ndoa za makaburi, hatua ambayo inasababisha wanawake hao kupata mateso kwa kushindwa kupata huduma.
Sikuelewa kilichokuwa kinaendelea. Walikuja wakamdanganya baba yangu eti huyu kijana ndiye ananichumbia, kumbe si yeye. Kumbe mimi nilikuwa mke wa kaburi. Maneno aliyoyatoboa ni baba mkwe, akasema nijue namna ya kukaa. Mimi sijaolewa na mwanaume, nimeolewa na kaburi.
Nimezidi kuzaa, nikazaa nzao ya tatu, ndio mtoto akafariki, nikazaa ya nne tena. Nikaona wanaanza kunitelekeza, ndio tukaanzia hapo, kaniambia mama mkwe ndio aliniolea kwenye nyumba ile.
Itembe Marwa ni baba mzazi wa Esther Itembe, anasema hakujua kama mwanaye anaolewa katika ndoa za makaburi.
Sasa hawa wakaniambia huyu kijana atakuwa anamlimia na mimi pia nipo, wewe nipe huyu mtoto. Haya, nikampa. Sasa baadaye kugundulika kwamba huyu sio mume wake, ni kwa sababu huyu mama alikuja kuosa ile kijana wake.
Hata hivyo, ndoa hizo sio tu zinaathiri wanawake hao, lakini pia watoto wanaozaliwa huitwa watoto makaburi, wanakosa huduma stahiki kutoka kwa mzazi.
Sasa mpaka sasa hivi nilipo hapa mimi simjui baba yangu. Halafu na maisha tunayoishi ni maisha ya duni sana, yaani ni maisha ya kimaskini sana. Hata wadogo zangu wengine wamekataa kwenda shule kwa sababu ya maisha magumu.
Kijana akifa kama ametahiriwa ndio anaolewa, lakini kwa kisiri. Hawezi wakaenda pale kuongea uchumba pale, watambue sana kwa urefu au wafichue siri yao yote. Ina maana wanaenda kwa kisirisiri, wanasema kwamba wanaolea kaburi. Kuna kijana ambao anaweza kuenda kumuonyesha kwamba huyu ndiye mume wake, lakini kwa baadaye inakuja kujulikana kwamba ameolea kaburi.
William Twazi ni afisa mradi wa kutokomeza ukeketaji na vitendo vya unyanyasaji katika wilaya ya Serengeti. Anasema bado kuna changamoto lukuki katika jamii, hasa katika vitendo vya unyanyasaji.
Kwa mfano, tunaona bado kuna ndoa nyingi tu kiasi za utotoni, kuna ndoa za makaburini, lakini kuna watu ambao bado wanaendelea kuteswa na waume zao ama waume kuteswa na wake zao.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.